Hii ni minibazi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako liko kwa ajili yako.
Tumerudi bibi, tumetoka kwenye mada ya kwanza, Watanzania wameongea na wakati wa mada ya pili umefika. Tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, watu wenye kipato cha chini ndio wanaokuwa na watoto wengi zaidi?
Je, ni kweli kwamba watu wenye kipato cha chini wana watoto wengi kuliko wenye kipato cha juu? Hiyo ndio mada yetu, kwamba watu ambao kwa kweli uwezo wetu sio sana madon, watu wenye majumba manini, inasemekana watu wenye mahela mengi watoto wachache, na wakati mwingine wanahangaika hata kupata huyo mmoja, na wengine sisi huku chini bwana, yani pa pa, yani sio tatizo. Sasa
Lakini yote haina vipato. Wewe kipato chako pesa, mimi kipato changu watoto.
tunapata mtazamo wa brother nyuma katikati, unasemaje hili swala? Umeona mengi, mtu mzima, baba yetu, hebu tuambie.
Yeah, unajua point uliyozungumzia ni kweli kwamba mwenye kipato cha juu.
Kwanza unasema je, ni kweli au si kweli kwa ujumla?
Je, kweli ni si kweli?
Ni kweli, ni kweli kwamba ukichukulia ile nani random survey ya kwa Tanzania na nchi zinginezo, utaona mara nyingi, mimi ni muda fulani niliwahi kuwa Afghanistan, nimeona mazingira ya kule kipindi kile cha vita, nimekaa kule 2 years na kufanya survey mbalimbali, utakuta kabisa kwamba kweli kabisa wale wenye kipato cha chini, na mara nyingi labda inasababisha kutokana na kwamba nowhere to go, unakuta mazingira ya kwamba hana kazi ya uhakika na mazingira anaishi pale inakuwa ndio hivyo.
Yeah. Yeah. Naam. Sio wakati wa vita lakini. Okay. Okay.
Kwa hiyo utakuta mara nyingi yupo yeye na mama nyumbani. Nini kinachofanyika? Kila dakika mtu kafunga kikoi chake, bwana mzee pale, kila dakika akijilaza kitandani tayari matatizo.
Yeah. Yeah.
No, tuwe wa kweli, unajua watu wa kweli.
Yes.
Yeah.
Lakini mtu ambaye yupo busy muda wote kushoto kulia, awe mdogo mkubwa, lakini utakuta mara nyingi ile kwanza hata ile muda kusema kwamba kuna mama, hata wakati mwingine unaweza kufika nyumbani kwa kweli, hata ile tu mama akisema unasema hapana, nimechoka. Ni kwa sababu kuchoka wangu kama ni kwamba nilikuwa kwenye tija, nilikuwa kwenye uzalishaji mali ambao tuwahudumie au watoto wachache.
Sababu ni kwamba kutokana na ugumu wa maisha, mara nyingi watu wa kipato cha chini huwa wanakata tamaa, wanakuwa wamejitahidi labda kutafuta maisha, inashindikana. Sasa anaporudi nyumbani, kitu cha kufanya ni kujifariji.
Ugumu wa maisha kupata watoto wengi unawalisha nini?
Ndiyo, sikiliza, kwa sababu wanasema kwamba kila mtoto anakuja riziki yake.
Wanakula nini hao watoto?
Maanake kama investment maanake siko Uswahilini ndio tutakokaa, watoto ni wengi sana.
Kwa hiyo ni investment. Maana
Unaweza kukuta kwamba katika nyumba moja baba anaweza kawa na watoto hata saba, lakini kipato hakuna.
Lakini vile vitu vina matayarisho yake, nguvu inakuwepo na mlo unakuwepo, basi hilo jambo linafanyika.
Kwa hiyo wenye hela hawana nguvu.
Wa mihangaiko yao, wakati mwingine anarudi ameshachoka, kwa hiyo inakuwa wakati mwingine utayarishaji wa hicho kitu kwenye kichwa chake anahitaji mapumziko zaidi kuliko ile shughuli.
Hapo swala si pesa, kipato kikubwa au kidogo, swala ni elimu. Kama mtu umeenda shule, utajua madhara ya kuwa na watoto wengi na faida ya kuwa na watoto wachache.
Anko, watoto wengi wana madhara. Wakikua wale, mmoja anakuwa labda ndio watu tunasema mbunge, mwingine anakuwa daktari, mwingine anakuwa mwalimu, mwingine anakuwa sijui, yani wote wale wanakuwa na
Uwekezaji huo.
Sasa labda nikwambie wewe mzazi, kama huna elimu, usitegemee mtoto wako aje kuwa na elimu, kwa sababu
vyeo vizuri. Wewe mzazi pale sio neema ile. Mtoto atakosa elimu.
Swali langu lilikuwa kuhusu uzazi wa mpango.
sikiliza, sawa.
Rudi, kwa nini hawatumii hizo njia za uzazi wa mpango? Kwa sababu sawa tunajua tuna muda mwingi wa kuspend. Kwa nini tusijizuie? Na ninajua kabisa ninavyozidi kuongeza watoto hawa watatu tu kwa peleka wa mwisho shule sijampeleka. Burudisho nataka. Kwa nini hawatumii?
Uzazi wa mpango utatumia endapo wewe una ufahamu, unauelewa kuhusiana na uzazi wa mpango. Ndio maana nimekuambia kitu kikubwa ni elimu. Kwa mfano mtu ambaye hajui, hana elimu kabisa, huwezi ukamwambia tumia uzazi wa mpango akakuelewa. Kwanza hajui hata nani sako ya mke wake anaenda vipi, nani siku gani za hatari, siku gani nani anaweza ni nzuri, hajui. Sasa yeye anachokifanya ni kile anachoamua ndicho anachofanya. Kwa hiyo
Mke si anajua lakini.
anaweza akajua, lakini asijue siku mbaya ni zipi za kupata mimba, na asijue kwamba Kitu gani kinaweza kikamsaidia kuzuia mke wake asipate mimba?
Labda una watoto wangapi?
Na watatu.
Watatu. Na unategemea labda uwe na wangapi ndio hapo unasema sasa naacha?
Nategemea na Mwenyezi Mungu mmoja ndio ananipa wa 4 wa 5.
Sawa sawa.
Kwa hiyo waga unapanga au inatokea au ni vipi?
Unaangalia na maisha yenyewe yanaenda vipi.
Ah, shusha watu afu mada iendelee.
Shukrani.
Haya boss.
Haya.
Tumerudi, kipindi kinaendelea. Minibuzz tunajaribu kuangalia swala ambalo kijamii wakati mwingine imeleta matatizo ya kiuchumi, wakati mwingine wengine kupitia watoto wengi wanapata baraka, kila mtu kaja na riziki yake. Je, ni kweli kwamba watu wenye kipato cha chini tunakuwa na watoto wengi kuliko watu wenye kipato cha juu, na kwa nini?
Kazi zetu sisi nakuwa sio hazina limit kama wale ambao waliokuwa wenye elimu kubwa.
Eldad Shabani.
Lakini kuna kitu kingine, mtu mwenye kipato cha chini anapopata pesa zake anazifikiria zaidi kwenda kuzitumia na familia yake kule nyumbani. Lakini huyu mwenye kipato cha juu huwa mara nyingi sana pesa zake anapenda sana kuzitumia tofauti. Mfano, anapopata zile pesa anaweza kusema ngoja niende klabu, na kule atakapofika klabu kule atakutana na akina dada wengine, ataenda kuspendi nao wale. Wakati huo nyumbani kwake mkewe ipo kule, na ataporudi kwa mkewe anakuwa anamwambia mimi nimeshachoka. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu pale nyumbani kwenda kuzalisha, sababu anakuwa kila wakati anarudi amechoka.
Mimi nafikiri kwenye mawazo yangu, sababu inayochangia sana watu wa kipato cha chini kuwa na watoto wengi, muda mwingi anatumia kukaa na familia yake, na nafikiri sipo tofauti na wenzangu waliotangulia.
Yeah.
Kwa sababu mtu mwenye uwezo wake, mwenye hali ya juu kidogo, muda mwingi anatumia kwa kukaa na kutafuta aongeze vipi pato lake la kila siku. Lakini sisi tukishapata kidogo tunaridhika. Kwa hiyo muda mwingi tunakaa na familia na hichi kinatosha bwana.
Yeah. Haya, shusha watu afu mada endelee. Tumerudi, kipindi Minibuzz, watu wameshuka, ruti inaendelea. Tunaangalia swala la je, ni kweli kwamba watu wenye kipato cha chini wanapata watoto wengi kuliko watu wenye kipato cha juu? Waswahili husema kila mtoto ana riziki yake. Hii ni kwa hiyo hili swala ni zuri au ni baya kwako kuwa na watoto wengi?
Hili swala ni baya.
Kwa nini?
Kwa nini? Kutokana wanavyosema eti kila mtoto na riziki yake, hamna. Yaani pale inachotakiwa, maana mfano umezaa watoto wengi na wakati huo wewe mwenyewe maisha yako unajua kabisa maisha yangu mimi sio ya uhakika, labda kipato chako kidogo, na maana unatarajia pale mbele lazima utokee maisha magumu.
Anko, nyinyi mmezaliwa wangapi?
Kwetu sisi, si kwetu tuko sita.
Mmezaliwa wangapi? Ah, hebu sita, mpo sita.
Yeah.
Mmekuwaje?
Tumekuwaje? Kwa kweli naona maisha yetu magumu.
Magumu, mtu umenona namna hiyo, hebu jiangalie mwenyewe ulivyo.
Unaona sio solution, ila natakiwa niwe na elimu, niwe na maisha mazuri, na mimi nataka kutembea kwa gari, lakini hayo maisha hamna.
Wakati wa kuelimika kupitia kona Big Robot umefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Shoga, mbona watoto wengi namna hiyo?
Mungu amenibariki ndugu yangu. Hapa nina mwalimu, nina daktari, halafu nina afisa, halafu kuna bwana shamba, halafu kuna unasinzia, halafu kuna waziri na bado nataka nipate rais, rubani wa ndege. Nina timu nzima 11. Halafu nikipita mwenyewe nikikua sina shida. Nikienda kwa mtoto huyu bomba, nikienda kwa mtoto huyu hakuna shida, nikienda kwa huyu hakuna tabu, nikienda kwa yule ninyenyekea, nikirudi kwa ananibusu, mnadondoka tena. Sasa usiwema na wewe una mambo we. Hey, nei. Simama mabu. Simama mwanangu. Wewe utakuwa nesi wewe. We nesi na kuza kuzure jamani, asante sana. Amungunyulu amungunyula sa amungunyula amungunyula amungunyula.
Mama Bibi Corner ameona, samada inaendelea.
Serikali, ninavyofikia mimi, serikali kuwepo na mfumo kwamba kama nchi zilizoendelea kwamba wewe ukishakuwa na mtoto unapewa, ukishajisajili kwenye ile vifo na nini kile cha nani ya serikali, uzazi na vifo, inatakiwa serikali iwe na chombo, yani fedha, yani kuwepo na kampuni ambayo inasimamia kwamba inatoa ruzuku kwa kila mtoto anaye kuanzia umri wa mwezi mmoja mpaka miaka 18.
Vizazi na vifo. Yeah.
Labda anapewa kiasi fulani cha pesa kutoka kwenye mfuko ule ili isaidie kupunguza matatizo kwenye family. Akishafika miaka 18 na kuendelea hapo,
Na hiyo itasababisha wao kuto kupata watoto wachache au ndio itasababisha
swala sasa la watoto wengi au wachache ni swala la sasa tuchukulie tu la wewe mwenyewe sasa. Ni maamuzi yako mwenyewe.
brother hapo?
Mimi nachofikiria ni serikali na wadau wengine kutoa elimu ya uzazi wa mpango kwa watu wa kipato cha chini.
Kipato cha
Nadhani baada ya kuelewa kuhusu uzazi wa mpango, nadhani hili tatizo la kuwa na watoto wengi linaweza kidogo likapungua.
Solution ni kwamba serikali iangalie ni jinsi gani itakavyofanya wananchi wake, kwa sababu swala la kwamba tusubiri kwamba watu wapate elimu kwamba wapate watoto wachache kwa ajili ya wawili watatu, hapo baadaye itakuwaje?
Okay.
Kwa hiyo population vile vile inahitajika, ndo nguvu kazi.
Lakini ubaya ni kwamba tunazaa lakini hatuhatarishi kuwa kweli nguvu kazi. Wanakuwa yani kama parasite yupo lakini hazalishi.
Inatakiwa serikali iangalie kama hapo mwanzo elimu ilikuwa tunapata, vitabu vilikuwa vinapatikana mashuleni, hospitali tulikuwa tunaenda bure, tuende katika ule mfumo wa zamani. Kwa serikali
Kwa hiyo unaona watu waruhusiwe tu kuzaa lakini serikali ndio ibebe load. Ibebe jukumu hilo.
hapana, yani nina maana kwamba pamoja na hiyo itakuwa ina mambo mengine ya kulenga kwamba wananchi wapate vyanzo vingi vya mapato kulingana na ujasiriamali, wafungue vitu kama hivyo angalau, kwa sababu ujasiriamali sasa hivi tuna gharama kubwa za kutoa. Angalau basi serikali iweke hata gharama kidogo kwa ajili ya kusomesha, yani tupate walimu ambao watafundisha ujasiriamali.
Alright. Watanzania wameongea, wametoa expression zao, wametoa hoja zao kwenye kipindi chao cha Watanzania na wamesema mwisho wa siku bwana, serikali aidha iwe na ruzuku ya kuweza kuwasaidia kuwasomesha hawa watoto extra au pia wapewe training ya masuala ya uzazi wa mpango.
tumepata nusu kwa nusu. Wengine wanasema bwana, uzazi wa mpango uelezewe kwa kina, wapate elimu nzuri, watu waelewe. Wengine wanasema hapana, tuendelee kuzaliana kwa sababu Tanzania ni nchi tajiri sana. Kazi kwako mtazamaji.
Alright, tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi, lakini kabla kuondoka tukutane na Lightness ambaye yuko mikoani kutupa Buzz Pops za mikoani.
Habari wa Tanzania, Buzz Pop ya Minibuzz imetembelea wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, ni kwa nini watu wanakuwa na laini nyingi? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Laini nyingi huwa unakuwa ni uongo kwamba moja unaibakiza kwa ajili ya mambo yako, siri zako.
Kuwa na laini nyingi yani tuseme yani kwa sababu watu wanatumia mitandao, afu mitandao kuna mtandao huu unapunguza bei, kuna mtandao huu unaongeza bei. Kwa hiyo watu wanafata gharama.
Kwa hali ya uchumi wa Mtanzania naona bora awe na laini nyingi kwa sababu ya hali ya uchumi.
Ndio maana anatoka hapa, anatoka Airtel au anakuja Voda, anakuja Tigo, ana mama kwanza angalia kwenye maslahi ni wapi.
Tumerudi Buzz Pop tumezipata, tumemsikia Da Lightness na wakazi wa sehemu walikuwepo, na kwa kukumbusha tu tuko kwenye Facebook, YouTube na Twitter. Karibu kwenye social media. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.